Zipo nyakati ngumu zinakuja,
Huwa yu wapi?
tunaona ni rahisi sana, ni vizuri zaidi
Huwa yu wapi?
kwenye haya maisha tuliyonayo sasa hivi,
Mambo yanapokuwa magumu, mbona kama vile anajificha, anakuwa wapi?
lakini nataka nikwambie hatuko salama. Nyakati za mwisho zi karibu, anatuwazia yaliyo mema.
Anakuwa wapi?
Nyakati za mwisho zi karibu, lakini Mungu anazungumza na sisi kwa upole, anazungumza na sisi. Nabii Elia, Hezekia aliambiwa itabirie mifupa hii, je, yaweza kuwa hai? Akasema, mimi sijui, Bwana wewe wajua. Mungu akamwambia, toa unabii juu ya mifupa hii. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho yawezekana sikifahamu na wewe ukifahamu. Ipo mifupa ambayo mfupa mojawapo ipo katikati ya utabilie.
Matatizo ulionao ni maisha yetu.
Shida nilizonazo ni mifupa mojawapo, niitabilie iwe hai, nitoka katika hiyo shida. Kesi ulionao, maskini ulionao, umaskini nilionao, hiyo ni mifupa mikavu, natakiwa niitabilie nitoke katika umaskini, ndio uhai wangu.
Nayo
Njia pekee ni kuwa karibu na Mungu. Hauwezi kufanya lolote kama huko karibu na Mungu. Nataka nikwambie ukweli kabisa, huwezi kufanya chochote kama hauko karibu na Mungu. Uzinzi ulionao ni mfupa mkavu. Umalaya ulionao utoke katika hiyo hali.
tabilia hiyo.
Sikia, hakuna jambo Mungu aliwahi kushindwa na hakuna mtu ambaye Mungu alimwacha maadamu unamtegemea. Ninatakiwa kubadilika, ninatakiwa kugeuka. Nikutakie baraka za Mungu na nikutakie heri ya siku ya leo, iwe na amani na baraka katika maisha yako. Barikiwa sana.